Karibu tena wapenzi watazamaji, ni wapashe na kuwapakulia yale ambayo yameweza kutendeka. Tafadhali piga subscription ili uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa kituo cha Kenyan Media. Rais William Ruto anajuta kwa kuweza kumuondoa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Katika uchaguzi uliopita, William Ruto aliweza kuamua kumweka kando Kithure Kindiki na akaona umuhimu kwake Rigathi Geoffrey Gachagua, akaweza kumchagua. Wakashinda na yeye uchaguzi, ile miaka miwili baadaye akaweza kumtumbua mamlakani kupitia kwa njia ya impeachment. Sasa kulingana na marafiki zake Rais William Ruto ambao wanazungumza na yeye, wanapiga na yeye story, wanasema kwamba William Ruto ameweza kuwaeleza kwamba anajuta kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kwa sababu the moment aliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, kura zote za mlima ziliweza kuenda. Walifanya makosa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kwa sababu the moment waliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, waliweza kumfanya more powerful. Jinsi ambavyo unaona hapo, Ahmed Nasir kulingana na huyu akaweza kunukuu kwamba Ahmed Nasir akaweza kusema kulingana na jinsi ambavyo huyu ameweza kumnukuu kwamba as a friend to Ruto, he confessed that Mount Kenya votes are regrettably gone. We made Gachagua powerful by impeaching him. Ahmed Nasir Abdullahi. Nirudie, as a friend to Ruto, he confessed that Mount Kenya votes are regrettably gone. We made Gachagua powerful by impeaching him. Impeaching him, Ahmed Nasir Abdullahi. So anasema kwamba yeye kama rafiki ya Ruto aliweza kumsemeza kwamba kura za mlima zimeenda kabisa na haziwezi zikarudi. Waliweza kufanya makosa kwa kuweza kumuondoa Gachagua mamlakani because kipindi ambapo waliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani walimfanya akawa na nguvu zaidi, akawa na muda wa kupiga kampeni. Lakini je, wapenzi watazamaji, kwenye ulingo wa siasa hakuna kitu ambacho kinatendeka hivi hivi. Ni kitu gani ambacho kinamfanya Rais William Ruto kujutia kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani? Piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele. Kumbuka kwamba huyu ni mtu ambaye waliweza kusema kwamba wakimuondoa mamlakani kutoka kwa kiti cha urais chini ya wiki mbili atakuwa amesaulika kabisa, atakuwa amezama na siasa zake zitakuwa zimeisha. Lakini cha kushangaza, kadiri ya siku zinapozidi kusonga, Gachagua anazidi kunawiri, Gachagua siasa zake zinazidi kuinuka na Wakenya wanaonekana kwamba wanazidi kumpenda kutokana na kwamba ama kutokana na jinsi ambavyo anazungumza. Lakini je, ni kitu gani hichi ambacho kinachochea Rais William Ruto kujuta kumuondoa Gachagua mamlakani? Number 1, kura milioni 8 za Mlima Kenya zimeweza kuondoka kabisa kwenye kikapu chake Rais William Ruto. Kumbuka kwamba katika uchaguzi uliopita, mpenzi mtazamaji, Mlima iliweza kumpea Rais William Ruto kiti cha urais. Yes, just imagine. Mount Kenya waliweza kumpea Rais William Ruto kiti cha urais hivi na mikono miwili, kwa sababu kwa sehemu zote nchini wao ndio walitangulia kwa kuweza kumpigia kura nyingi kabisa. Hata eneo la Rift Valley, mahala ambapo Rais William Ruto anatoka, kura zao hazikuweza kutoshana na kura za Mlima. Mlima ndio waliweza kutangulia kwa kuweza kumpea Rais Ruto kura nyingi kabisa, karibu milioni 4. Na hizo milioni 4, imagine kuna wenye walimpigia Raila Odinga kura na kuna wenye hawakuenda kupiga, ambao sasa hivi wamekasirika na jinsi ambavyo rais anaongoza. Wamesema kwamba 2027 wataenda kumwadhibu, wamfukuze nyumbani. Imagine, katika sajili ya mwaka 2002 Mount Kenya iliweza kusajili kura milioni 8, lakini kura karibu milioni 4 wakaweza kupiga, watu karibu milioni 4 wakapiga. Imagine now 2027, after now IEBC has revised the register, wameregister watu wengine wapya, watafika wangapi? So rais anajuta kwa kumuondoa mamlakani Rigathi Gachagua kwa sababu kura za Mlima Kenya zimeondokea kabisa. Angalia kutoka Meru wanaimba Ruto must go, enda Embu hapakaliki, Tharaka Nithi hapakaliki, enda upande wa Laikipia Ruto must go, enda upande wa Kirinyaga, Kiambu, Nyeri, Murang'a, Nakuru, hizo sehemu zote zimeweza kumwasi Rais William Ruto na anajuta kumuondoa mamlakani Rigathi Gachagua, kumaanisha kwamba itakuwa ni vigumu kwake Rais Ruto kuja kupata kura kutoka eneo la Mlima Kenya. Sote tunajua kwamba amejaribu kila mbinu kama vile kuleta empowerment, economic empowerment eneo la Mlima Kenya, kama vile kuweza kufanya ziara nyingi kuelekea eneo la Mlima Kenya. Mfano mwezi huu wa 8 tena Rais Ruto anaelekea eneo la Mlima Kenya kwa kuweza kuwachagua mawaziri wengi kutoka eneo la Mlima Kenya, ila hilo halijaweza kushtua watu wa Mlima Kenya warudi ndani ya serikali. Watu wa mlima wanasema kwamba wao hawafuati viongozi, bali viongozi ndio wanawafuata. Wamekwisha ondoka kwa serikali. So kura milioni 8 ndizo zinafanya Rais William Ruto anajuta kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Namba 2, kitu ambacho kinafanya Rais Ruto anajuta kumuondoa Gachagua mamlakani ni kutokana na kwamba yupo na naibu rais ambaye hawezi akaconvince, hawezi akatongoza wananchi wa mlima waweza kupigia William Ruto kura licha kwamba anatoka pale. Yes, yuko na naibu rais in the name Kithure Kindiki, lakini Kindiki cannot even convince his own constituency to vote for William Ruto because anaenda kuwaambia wapigie William Ruto kura, wananchi wanamuitikiza ndio, akiondoka tena wanaanza kusema wembe ni ule ule, one term. Mambo kama haya ndio yanafanya Rais Ruto anajuta. Gachagua was a mobilizer, but Kindiki is a professor, not a professor of politics, professor of law. Sasa unaona sheria na mambo ya siasa haziendani. So kitu kama hichi ndicho kinamfanya anajuta. Yaani yuko na naibu rais ambaye hawezi akaconvince hata eneo lake la mlima liweza kumpigia William Ruto kura. And that is the reason as to why unasikia oh, 2027 sijui Gladys Wanga atakuwa naibu rais, sijui Kalonzo Musyoka atakuwa naibu rais and the rest. Number 3, mawaziri kutoka eneo la Mlima Kenya wameweza kuzama kabisa, hawazungumzii serikali ya William Ruto eneo la Mlima Kenya. Hicho ndicho kinafanya William Ruto kujuta kumuondoa mamlakani Rigathi Gachagua, kwa sababu Gachagua tangia alipoweza kuondolewa mamlakani alienda akahakikisha kwamba mizizi yake imetambaa kote Mlima Kenya, na sasa hivi anapendwa na hauwezi ukazungumza vibaya kuhusu Rigathi Gachagua. So mawaziri ambao William Ruto aliweza kuchagua waweze kumsaidia maybe kumaliza nguvu za Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya, wameshindwa kazi, wengine wametulia, wengine hawapigi siasa. Alileta Lee Kinyanjui, akaleta Mutahi Kagwe, akaleta William Kabogo akiwa na imani kwamba watazima popularity yake Rigathi Gachagua, ila anazidi kuona vituko kila kukicha. Popularity ya Gachagua inazidi kuinuka, na wanasiasa hawa imefika kipindi ambapo Hawazungumzii chochote kumuhusu William Ruto. Wamemwacha William Ruto peke yake anajieleza kuelekea mlima. Umaiona lini Mutahi Kagwe akizungumzia siasa? Umaiona lini Lee Kinyanjui akizungumzia siasa akimponda Rigathi Gachagua? Hawezi, kwa sababu anajua kwamba Mlima Kenya haifuati viongozi, bali viongozi ndio wanafuata mlima. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Sasa hivi unaweza ukamtendea mtu vibaya, alafu baadaye ukakuja kujuta, mbona uliweza kumtendea yule mtu hivyo? The way William Ruto anajuta, mbona aliweza kumuondoa mamlakani Gachagua?